Wanaendelea kukitoa katika mali zao. Kwa hivyo katika hili tuliona kwamba mume ndiye anayetoa mahari, lakini kwa wakati huo huo ndiye anayetoa matumizi ya kila siku. Hili ni moja katika sababu zilizotajwa na aya hii ya 34 katika surati An-Nisaa kwamba imempa nafasi mwanaume kuwa yeye ni msimamizi. Lakini la tatu tulielezea kwa kirefu vile vile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba binadamu akawatofautisha katika maumbile. Maumbile baina ya mwanaume na mwanamke yanatofautiana, na hizi tofauti si za bure, zimekusudiwa na Mwenyezi Mungu kwamba yale maumbile ya mwanaume yanafanana na majukumu yake kama ambavyo maumbile ya mwanamke yanafanana na majukumu yake. Kwa hivyo ule mgawanyo wa kazi unafanana na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kamuumbia mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo kutawala na kusimamia mambo ikiwemo kusimamia jamii, kusimamia familia ni swala ambalo linaambatana, linakwenda sambamba sana na maumbile ya mwanaume. Ukakamavu, ujasiri, kuwa na maamuzi sadidi yenye nguvu, kutorejea nyuma, kinyume na yule anayetawaliwa na upole na huruma zaidi katika nafasi ile ya kutawala. Kwa hivyo tukaona kwamba kwa maana hiyo mwanaume ndiye anayefaa zaidi katika nafasi hiyo kimaumbile, na kwa hakika tulilielezea kwa kirefu sana swala hili. Kwa hivyo katika darsa yetu ya leo insha Allah tutaendelea kuelezea vipengele vingine vilivyobaki katika aya hii ya 34 ya surati An-Nisa. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema fasalihatu qanitatu, basi kwa hivyo mwanamke mwema katika Uislamu anayefaa kuitwa kuwa ni mwanamke mwema ni qanitatu, ni wale wenye kuwatii waume zao. Kwa hivyo ili mwanamke aitwe kuwa ni mwema katika Uislamu, ni kipimo ni kwamba anamtii vipi mumewe. Lakini kumtii mumewe tumeona kwamba lazima iwe katika mambo ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeona hadithi inayosema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumuasi muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiislamu haisi, bali ni wajibu kwamba mwanamke amuasi mumewe katika jambo ambalo ni la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amkatalie. Si kwamba anaruhusiwa tu, bali ni wajibu amkatalie mumewe. Sasa mwanamke mwema ni yupi? Kwa sababu kuna mwanamke anaitwa almar'atu saliha, mwanamke mwema, na kuna mwanamke anaitwa almar'atu nashiza, mwanamke asiyetii, asi, ambaye hakubali amri za mumewe, hamsikilizi mumewe. Kwa hivyo hawa ni wanawake wa sampuli mbili. Sasa huyu wa kwanza ambaye tunamzungumzia katika aya hii, Mwenyezi Mungu anasema fasalihatu qanitatu, basi wanawake wema ni wale ambao wanawatii waume zao katika mambo ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika kuielezea hii taa ameielezea hivi katika hadithi ya Mtume maarufu, anasema lau jaza li ahadin as-sujudu li ghairi llah la amartu az-zawjata an tasjuda li zawjiha, lau kama ingejuzu kwa yoyote yule, ingekuwa inafaa kisheria kwa yoyote yule kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa inafaa, la amartu zawjata, ningemwamrisha mke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe. Ni kwa vile haijuzu tu. Sasa huu mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi Unaonesha upeo wa taa inayotakiwa, yani ule ukubwa wa ile taa, kwamba taa hii lau kama ingekuwa inaruhusiwa binadamu kusujudu, kumsujudia binadamu mwenzake, basi mtu wa kwanza ambaye angepaswa kusujudiwa ni mume na wa kumsujudia ni mkewe. Sasa bila shaka hadithi kama hii haina maana kwamba yule mume mlevi asiyewajibika, mume ambaye ni katili, hafanyi majukumu yake kwa mkewe, ndio mume ambaye amemkusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Hilo haliwezekani kwamba wewe uwe ni muovu, hufanyi wajibu wako, uswali, hufungi, hufanyi kila ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, ikisha Mtume akusemee namna hii kwamba mkeo anapaswa, lau kama ingeruhusiwa kwamba binadamu asujudiwe na binadamu, kwamba angekusujudia wewe. Kwa hiyo bila shaka ni aina ya mume ambaye anajua wajibu wake, anatekeleza kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha. Tutizame vile vile hadithi nyingine za Mtume katika kulifafanua hili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema, khairun nisai, mwanamke bora kabisa, imraatu, ni mwanamke ambaye idha nadharta ilaiha sarratka, wewe mume utakapomtizama yule mwanamke atakufurahisha, manake unavutiwa na yeye, anakufurahisha, unasikia faraja ukimtizama, bila shaka kwa sababu umemchagua, umempenda. Na ndiyo maana ya aya fankihu ma taba lakum minan nisai, waoeni wanaokupendezeni katika wanawake. Kwa hivyo tangu hapo umemchagua wewe, anakupendezesha, ukimtizama anakufurahisha, anakuburudisha. Huyu ni mwanamke bora. Na hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hata vile vigezo vya uzuri kila mmoja ana vigezo vyake. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye umemchagua, umempenda, ukimtizama anakufurahisha. Si mwanamke ambaye muda wote amekunja uso, hana tabasamu, hana bashasha. Kwa hivyo hakuna ile furaha katika nyumba. Huyu si mwanamke mzuri. Na bila shaka mwanamke anaweza kukunja uso, anaweza kukosa bashasha na tabasamu, lakini katika jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mafunzo ya Kiislamu ni kwamba mu'min anatakiwa afurahi katika mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na achukie katika mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Sasa mwanamke ana khiari ya kuwa ikifikia mahala ya kwamba mumewe si mtu ambaye anafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kukunjia uso, anaweza asiwe na tabasamu. Kwa hivyo pale hatakuwa amekwenda kinyume na hadithi ya Mtume. Sasa Mtume anasema khairun nisai, mwanamke bora kabisa, imraatun, ni yule mwanamke ambaye idha nadharta ilaiha, utakapomtazama sarratka, hukufurahisha, manake unafurahika kumtazama. Kwa maana hiyo inafikia mahala mume anatamani kurudi nyumbani mapema kwa sababu anafurahi kumuona. Huyu ni mwanamke mzuri. Wa idha amartaha ata'atka, na utakapomwamrisha katika jambo ambalo si la kumwasi Mwenyezi Mungu, anakutii, anakusikiliza. Wa idha ghibta anha, na utakapokuwa mbali na yeye, manake hauko, uko safarini, hauko nyumbani kwako, hauko katika mji wako, hafadhatka fi malika wa nafsiha, atakuhifadhi yule mwanamke, atakuhifadhi katika mali yako na katika nafsi yake. Manake ataitunza ile mali yako, hatoifuja, hatoitumia vibaya, lakini vile vile atakuhifadhi wewe mume katika nafsi yake, manake hatotoka nje akafanya mambo ambayo hayaridhiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lakini hadithi nyingine ya Mtume inasema hivi: la tasumu almar'atu yawma, haruhusiwi mwanamke kufunga siku yoyote ile, taban saumu isiyokuwa ya wajibu. La tasumu almar'atu yawman wa zawjuha shahid, ili hali mumewe yupo hajasafiri, yupo na yumo, kwa maana ya kwamba yupo katika mji wake na yumo nyumbani kwake, si kwamba ana mke mwingine yuko mbali, lakini yeye yupo na yumo nyumbani mwake. Sasa mke wewe, mume wako yupo na ana haki na wewe, ikiwemo ile haki ya msingi. Ikisha wewe bila ruhusa yake unaamua kufunga tu sunna, kwa sababu ni Jumatatu, kwa sababu ni Alhamisi, unaamua kufunga. Mtume anasema mwanamke hafungi siku yoyote ile, funga isiyokuwa ya wajibu, ili hali mume wake yupo na yumo katika nyumba yake, min ghairi shahri Ramadhan, isiyokuwa siku katika masiku ya mwezi wa Ramadhani, illa biidhni, illa kwa idhini ya mumewe, ili asipoteze ile haki ya mume wake. Taban, ikiwa mke anafahamu fika kwamba mumewe anaridhia, hakuna haja ya kumwomba ruhusa, kwa sababu anajua kwamba mume wangu anaridhia, bali akijua nimefunga anafurahi zaidi. Katika hali kama hiyo ni ruhusa kufanya hilo na litakuwa halina mushkil. Na taban vile vile akifunga bila ridhaa ya mumewe, ikisha mumewe akatambua na akaridhia, vile vile halina mushkil. Na hapa tunajifunza kitu kikubwa sana, kwamba kufunga ni kumwabudu Mungu moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu anatanazal na ibada hiyo ili tu asimpotezee mume haki yake. Subhanallah. Na ndio haya tunayozungumza kila mara kwamba inapofikia kwamba mtu hawezi kufunga kwa sababu ya dharura, hawezi kufunga, ni mgonjwa, ana maradhi, badala yake anafanya nini? Anahudumia jamii, manake analisha maskini. Mwenyezi Mungu anaichukulia ile kwamba ni ibada sawa sawa na kufunga. Kufunga ni kumwabudu direct Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anaihudumia jamii, inakuwa ni sehemu katika ibada na analipwa kama vile yule ambaye amefunga. Sasa huyu bwana mkewe amefunga bila idhini yake, manake atapoteza haki yake. Mathalan, Mwenyezi Mungu anasema na asifunge yule mwanamke, amtii mumewe, ile ni ibada vile vile. Kwa hivyo anatufunza Mwenyezi Mungu namna ya kuheshimu haki na kuzitunza haki za wengine. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Mtume inayosema la tasumu almar'atu yawman wa zawjuha shahidun min ghairi shahri ramadhana illa biidhni, na asifunge mwanamke siku yoyote ile isiyokuwa funga ya mwezi wa Ramadhani, manake si funga ya wajibu, funga ya sunna, na mume wake yupo na yumo katika nyumba yake, asifunge bila idhini yake. Na kama atafunga na mume hakuridhika, manake Mungu hatoikubali funga ile. Hii ni katika heshima na taa ambayo Mwenyezi Mungu kupitia Mtume ametuelezea. Hadithi nyingine vile vile inafafanua kipengele cha aya ile. Anasema Mtume, la tatasaddaqu bi shay'in min baytihi illa biidhnihi fa in fa'alat kana lahu al-ajru wa 'alayha al-wizru wa la takhruju min baytihi illa biidhnihi. Subhanallah. La tatasaddaqu bi shay'in min baytihi, asitoe sadaka. Sadaka ni ibada. Asitoe sadaka kwa chochote katika vitu vya nyumbani ila kwa idhini ya mume wake. Na hili ni jambo la msingi sana, hasa kwa wake zetu, kwamba ana rafiki yake, ana shoga yake, kwa hivyo anamchotea bakuli la maharage anampelekea, au unga au vitu kama hivyo, sukari anatoa tu, kwa sababu si yeye alionunua.
Aliyenunua ni mumewe, kwa hivyo yeye ni mwepesi tu, mkarimu wa kuvigawa, kwa hivyo anatoa tu bila idhini ya mume wake. Hili halijuzu. Na taban ni kama vile tulivyosema vile vile, akifahamu kwamba mumewe anaridhika na hilo, itakuwa haina mushkil. Kwa hivyo hadithi inasema asitoe sadaka katika chochote katika mali, katika nyumba yake, miongoni mwa vitu ambavyo ni mali ya mumewe, ila kwa idhini ya mume wake. Lakini fa in fa'alat, ikiwa atafanya hivyo na mumewe hajaridhia akatoa chochote, anasema Mtume, kana lahu al-ajru, yule mume atapata ujira, mume atapata thawabu kwa kile kilichotolewa. Lakini mke wa alaiha alwizru, mke atapata dhambi kwa kule kutoa, kwa sababu mumewe hakuridhika, yeye katoa bila ridhaa ya mumewe. Kwa hivyo thawabu atazipata mume wake, lakini yeye atapata dhambi, Allahumma illa ikiwa mumewe ataridhia hilo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafadhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannata min ayi abwabi aljannati shi'ti. Hadithi ya Mtume inasema iwapo mwanamke ataswali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafadhat farjaha, na akalinda utupu wake asizini, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe, qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama. Taban atakayemwambia ni Mwenyezi Mungu au ni malaika kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, udkhuli ljannata, ingia katika pepo, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wowote ule katika milango ya peponi utakaotaka. Na sisi tunafahamu kwamba katika pepo kuna milango mingi, na ile milango ya peponi inaashiria daraja za watu, kwamba kuna milango ambayo huwezi ukaingia wewe, utaingia kutokana na sifa zako za kiuchamungu, kutokana na daraja ya uchamungu. Lakini mwanamke aliyetimiza mambo haya atakuwa na khiari ya kuchagua mlango wowote ule wa kuingilia katika pepo. Si nyie mkienda mpirani kuna milango vile vile. Kwa hivyo kuna mlango maalumu pengine ni wa watu ambao wana daraja ya mawalii, au kuna mlango labda wa mitume, kuna mlango wa watu wenye daraja fulani. Lakini huyu mwanamke aliyetimiza masharti haya atakuwa na ruhusa ya kuchagua mlango wa kuingia peponi. Hii inaonyesha vile vile nafasi ya taa ya mwanamke kwa mumewe, anawekwa katika daraja gani na Mwenyezi Mungu. Taban, kama tulivyosema, taa katika mambo ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fasalihatu qanitatu, wale wanawake wema ni wapi? Ni wale wenye kuwatii waume zao. Wanawatii katika nini? Katika mambo tuliyoelezea katika hadithi za Mtume. Lakini vile vile aya inaendelea kwa kusema hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hafidhatun lilghaibi ni wale wenye kujihifadhi kwa siri wakati waume zao hawapo. Manake si wale ambao waume zao wakiwepo wanaonyesha ishara ya kujihifadhi. Yaani si wanawake wanaofanya usanii kwa lugha nyingine. Akiwa na mumewe anaonyesha heshima, mumewe akiondoka yeye hana sitara yoyote ile. Qur'an inasema hafidhatun lilghaibi, wanajihifadhi kwa siri, katika hali za siri, wakati waume zao hawapo. Bima hafidha Allah, kutokana na vile Mwenyezi Mungu alivyowahifadhi, ile heshima aliyowapa ya hifadhi, au kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu kwamba wajihifadhi vipi. Hii ndio maana ya bima hafidha Allah. Kwa Kwa hivyo moja katika sifa za mwanamke mwema ni yule mwanamke mwenye kujihifadhi, anajiheshimu. Lakini si tu akiwepo mumewe, hata kama mume wake hayupo. Si aina ya wanawake ambao lau akitembea barabarani akiwa na mumewe macho yake yako chini, lakini anapokuwa peke yake anakuwa na macho ya juu juu. Si wa sampuli hiyo, bali ni yule ambaye mumewe akiwepo au asiwepo, yeye anajihifadhi. Kwa hivyo aya hii inasema hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hadithi zinafafanua kwamba hii hifadhi ya mwanamke, kule kujihifadhi kunatakiwa kuwe katika mambo mawili. Kwanza kabisa, kumhifadhi mume wake katika mali yake, kwamba aijali ile mali ya mumewe asiifuje, kwa sababu mali ya mume wake ni mali yake, ni mali ya watoto wake vile vile. Kwa hivyo cha kwanza katika mambo ya kujihifadhi na kumhifadhi mume ni kule kuhifadhi mali ya mumewe, awe anaijali, haifuji. Hili ni jambo la msingi sana na ni kipimo kizuri cha mwanamke ambaye anataka kuijenga nyumba yake, kwamba je, analinda vipi? Kuna wanawake ambao hawapendi hata kuona mume wao au waume zao wanafuja mali. Yaani yeye mwenyewe yuko tayari kudhibiti matumizi ya mumewe. Sasa huyu ni sampuli ya mwanamke anayetakiwa. Lakini kuna wanawake wengine ambao anafuja mali ya mume wake na taban akiulizwa anasema nisipotumia watatumia wengine. Kwa hivyo anaona kwamba bora aitumie, anaitumia vibaya. Hana mpango wa maendeleo wowote ule katika mali ya mume wake. Qur'ani inakataza, bali atatoka katika sifa ya kuwa ni mwanamke mwema. Kwa hiyo mwanamke mwema, mumewe akiwepo au asiwepo, anashiriki na mumewe katika biashara au hashiriki, yale matumizi ya nyumbani tu anajitahidi kuwa si mfujaji, bali analinda mali ya mume wake kwa sababu ni mali yao wote, na isipokuwa yao wote basi itakuwa vile vile ni ya watoto wao kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo hadithi zinathibitisha hilo. Lakini la pili ni kule kujihifadhi, akiwepo mume wake au asiwepo. Na katika kujihifadhi kuna mambo mengi. Tukitizama hadithi zinaonesha miongoni mwa mambo hayo ni kuhifadhi siri za mume wake, yaani kuwa ni mwanamke ambaye hatoi siri za mumewe nje. Akifika mahala akakutana na wenzake akaanza kuhadithia mambo ya nyumbani kwake. Haya ni katika mambo ya hatari sana. Kwa hivyo awe anamhifadhi mume wake kasoro zake, kasoro za aina yoyote ile awe anazihifadhi, asiwe anahadithia kwa wenzake. Na hili lina athari mbaya sana. Wakati mwingine yule anayemhadithia akamweleza siri zote za ndani, hajui kwamba anazichukulia vipi. Pengine ni mwanamke anamsikiliza mwenzake, lakini wakati huo anatamani lau yeye angepata nafasi ile asingefanya upuuzi ule. Pengine anahadithia namna anavyomfanyia mumewe na namna mume anavyomnyenyekea. Kwa hivyo anajifaharisha kwa wenzake, lakini wale wenzake wanapomsikiliza wanaitamani nafasi ile, na wakimuona yule mume wanaweza kujaribu kuipata ile nafasi, ikiwa nafasi ile anaichezea ile. Kwa hivyo ni vizuri kuhifadhi siri za mumeo, na kama kuna kasoro, ikiwa mumeo kasoro zake zitaenea katika jamii, vile vile heshima yako wewe itapotea. Kama ambavyo mwanamke ambaye hajiheshimu anatembea na mwanaume yoyote yule, heshima ya mumeo vile vile inapotea. Yaani watu wakimuona mumewe watamvunjia heshima, watamuona hana maana. Na kinyume ni hivyo hivyo, kwamba mume anayetembea na kila mwanamke kiasi kwamba akipita barabarani yuko uchi, manake anaonekana yuko uchi, kwa sababu kila mmoja anamfahamu alivyo. Kwa hivyo hata akivaa nguo yeye yuko uchi tu, Kwa vile ambavyo amekuwa akitembea na wanaume. Hakuna mwanamke ambaye atamheshimu yule mke wa yule bwana, hata kama mwanamke yule anajiheshimu sana. Kwa hivyo mwanamke ajue kwamba kule kuficha siri na kumhifadhi mumewe ni kujihifadhi yeye, kama ambavyo kule kujihifadhi mume ni kujihifadhi mke vile vile. Kwa hivyo ni mambo ya kubadilishana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kila mmoja anamsitiri mwenzake. Kwa hivyo tutaona kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi zinahimiza kwamba hifdhi iliyokusudiwa ya namna gani. Lakini vile vile mwanamke anatakiwa ajihifadhi hata katika sauti, kwamba kule kuzungumza kwake kunaweza kukawa ni sitara au ni kutembea uchi, manake ni hijabu vile vile. Kwa hivyo si kumhifadhi mume wako wewe mwanamke ambaye unazungumza kwa lugha na sauti ambayo inaweza kumshawishi mwanaume, utatoka katika hifadhi iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mwanamke kuwa ana macho ya juu juu kama wanavyosema, hana sitara ya macho, hana hijabu ya macho, vile vile hatakuwa amemhifadhi mumewe. Mtu wa kwanza ambaye atadharauliwa ni mumewe. Watu watasema yule bwana pale hana mke, hana chochote. Kwa namna ambavyo anamuona, ananyanyua macho yake, anatathmini. Si mwanamke ambaye anashusha macho yake chini. Kwa hiyo wale wanaume watakayemuona tayari watajua ni mwanamke wa sampuli gani. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. E Mtume, waambie wanawake waumini wafumbe macho yao, wafunge macho yao. Maana ya kufunga macho ni kwamba wasiwe na macho ya juu juu, macho yao yatizame chini, wasiwe ni watu wa kupepesa huku na kule. Lile kwa mtu yoyote anamtafsiri haraka mwanamke kwa mwanamke huyu hana heshima, na atakuwa tayari kamvunjia heshima mumewe. Vile vile wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, manake wasio wazinifu. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, illa yale yalodhihiri kwao. Na hapa wanasema maulama kwamba ni viganja vya mkono na uso tu, yani sehemu ya uso na viganja vya mkono vikidhihiri hakuna mushkil, lakini zaidi ya hapo wasidhihirishe. Kwa hivyo mapambo hawakatazwi kutumia, lakini wasidhihirishe. Kwa hivyo hereni zake zisionekane, kutia vile vile kile kidani katika pua si katika heshima za Kiislamu, vile vile ni kudhihirisha mapambo. Mapambo vile vile si lazima yawe ni kitu kama vile hereni au bangili. Inawezekana ni hivi tunavyoona leo hii, akapaka lipstick, akakoleza wanja sana, akapaka rangi kwenye mashavu yake. Siku hizi wana design vile vile nyingine, amefunga kitambaa chekundu, lakini baina ya kope na nyusi zake vile vile anapaka rangi nyekundu. Mwanamke wa Kiislamu anatembea, ile si hifadhi kwa mumewe. Na kila siku anagundua design mpya, mara nyingine anajitia vidoti doti vyeusi kwenye uso wake, anatembea. Na ajabu zaidi ni pale ambapo mara nyingine amejipamba hivyo, ikisha anakuwa na mumeo anatembea, na mume wake anaona raha sana kuona mke wake amependeza. Taban, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anawaambia watu, niangalieni, nimependeza, nitizameni. Kwa sababu haiwezekani kwamba amefanya lile kwa ajili ya nafsi yake tu, anataka apendeze mbele ya watu. Kwa hivyo kama atatoka watu wasimtizame, hata mtu mmoja asimtizame, lazima atajiuliza kwamba sikupendeza nini? Mbona hawanitizami? Kwa hivyo lengo lake ni kwamba ile tension ya watu, watu wamzingatie, wamtizame.
Na bila shaka wakimtizama waone alipopendeza, na wakiona alipopendeza maanake wavutiwe. Hii ndio maana yake. Na wewe mume uelewe kwamba hiyo ndio maana yake. Sasa je, wewe mume unapoongozana na mkeo amejipamba katika sura kama hiyo, anapendeza katika macho ya watu, unachotaka nini? Wakivutiwa utachukia? Wakitabasamu mbele ya uso wa mkeo utachukia? Wakifurahishwa na namna alivyokuwa, wakaonesha mbele ya uso wa mkeo kwamba wamefurahishwa, wamevutiwa na alivyokuwa, utachukia? Kwa hiyo tuko katika ulimwengu ambao ghera hakuna. Kwa hiyo ilitakiwa mume achukie, aone kwamba mapambo yale yanamhusu peke yake nyumbani tu, hayafai kutoka nje, na yakitoka nje itakuwa si sitara wala si hifadhi kwa mume. Kwa hivyo Qur'an inasema na wasidhihirishe mapambo yao ila zile sehemu ambazo zimedhihiri. Na hapa tumesema uso tu na viganja vya mkono. Sasa huu uso usiwe umetiwa poda, umetiwa wanja ukolezwa sana, usiwe umetiwa vidoti doti, hereni, sijui nini na mapambo mengine mengi. Siku hizi vile vile kukata nyusi na kuzitengeneza kwa namna fulani ya ajabu. Wengine wanaondosha kabisa nyusi, ikisha wanachora kwa wanja tu nyuso zao. Na mimi mara nyingi najiuliza kwamba mtu aliyeondosha nyusi kazi barua zote kaziondosha, ikisha akapaka wanja, ule wanja akaudesign ukae kama nyusi sasa, kwa sababu nyusi kishaziondoa. Mtu huyu akinawa uso akaondoa ule wanja, anakuwa katika sura gani? Umejaribu kufikiria hilo? Na kwa hakika ukitizama, mimi binafsi sijawahi kuona aliyependeza kuondoa nyusi, lakini tayari wameshadanganyana, imeshakuwa ni fashion, kwa hivyo wanafanya hilo. Hairuhusiwi katika Uislamu, na wewe mume unatakiwa wewe wa kwanza kulikemea hilo. Hii ni aya ya Qur'ani katika surati An-Nur aya 31. Vile vile waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wajipige shungi zao katika vifua vyao, maanake wajitandike vitambaa, shungi, chochote ambacho kinaweza kusitiri vifua vyao, kwa sababu huko ni kuwahifadhi waume zao. Na hili linasema kwamba wanawake katika zama za kijahilia wa Kiarabu walikuwa wanavaa wanavyovaa, lakini vifua vilikuwa viko nje. Ndio maana aya ikaja hivi, haikuzungumza mikono wala haikuzungumza miguu, mapaja na mfano wake, kwa sababu walikuwa wakijisitiri kiasi fulani katika utamaduni wa Kiarabu, lakini vifua vilikuwa vinakaa nje. Sasa leo hii aya hii panafaa kusemwa zaidi ya haya, kwa sababu leo hii tena mwanaume anajisitiri kuliko mwanamke. Kuna nguo ambazo wewe huwezi kutoka nazo, lakini mwanamke anatoka nazo. T-shirt tu ile ya ndani, singlet kile, wewe unaweza ukakaa nacho sebuleni tu, lakini huwezi kutoka nacho nje. Lakini ni kawaida mwanamke kutoka nacho nje, ikawa mkono wote, si mkono tu, mpaka mabega yote yako nje, na kifua chote kiko nje, na mgongo wote uko nje, akatoka vile. Hii si hifadhi kwa mumewe, na tabaan hatokuwa tu kamkosea heshima mumewe, lakini vile vile kaikosea heshima jamii. Si salama kwake wala si salama kwa wanaume. Yani wale wanaume hawasalimiki wala wanawake hawasalimiki kwa kitendo kile, kwa sababu kinaleta ushawishi fulani ambao unaleta hatari katika jamii. Kwa hivyo aya ya Mwenyezi Mungu inaendelea kwa kusema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, na watu wengine waliotajwa wengi. Kwa hivyo wasidhihirishe yale mapambo ila kwa ume zao, kwa wakwe zao, kwa watoto wao na mfano wake. Lakini kwa watu ambao ni watu kando, hairuhusiwi kudhihirisha yale mapambo. Mwanamke kuvaa niqabu akafunika uso akabakiza macho tu si wajibu katika Uislamu. Inaruhusiwa akafanya hivyo, na asipofanya hivyo vile vile ni ruhusa. Kwa hivyo mwanamke anaweza akavaa niqabu. Na kuvaa niqabu kwa mwanamke si jambo linalohusu madhehebu fulani tu ya Kiislamu.
Ni jambo ambalo mimi na wewe ikibidi tulifanye kwa wake zetu. Ni jambo zuri, ni jambo la sitara zaidi, ikiwa tunaweza kulifanya, ikiwa tunaweza kuzoesha wake zetu. Na kama tumechelewa kwa wake zetu, basi kwa mabinti zetu wanaokulia liwe ni sehemu katika utamaduni wao. Ni jambo limo katika Uislamu, ni jaiz, tunaweza tukalifanya vile vile. Kwa hivyo si jambo ambalo liko nje ya madhhabi ya Ahlul Bait, lakini vile vile si jambo la wajibu. Vile vile Mwenyezi Mungu mwishoni mwa aya hii anasema wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, na wala wasigonge gonge miguu yao katika ardhi pakajulikana vile vilivyojificha katika mapambo yao. Hili linatokana na kwamba Waarabu katika zama zile wanawake wao walikuwa wakivaa bangili katika miguu, bangili ambazo akitembea zinatoa sauti. Kwa hivyo mtu anajua kwamba kavaa bangili. Akitembea mtu anahisi kwamba kuna mapambo japokuwa hayaoni. Kwa hivyo Qur'ani hapa haijakataza lile pambo, bali imekataza zile hatua ambazo zitakuwa zinafanya sauti ya mapambo yale ikasikika. Wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna. Kwa hivyo zina imejificha, pambo limejificha, lakini yeye akawa anakwatua katika ardhi miguu yake kiasi kwamba sauti ya yale mapambo inasikika. Hili limekatazwa. Sasa leo hii pengine asivae bangili, lakini anavaa viatu ambavyo akipita unasikia havina raba wala plastiki chini, ima ni mfupa au mbao au chuma, kiasi kwamba akipita mahala unasikia sauti ya mwendo wake. Basi hata kama una shughuli yako unafahamu kwamba anayepita mwanamke. Kwa hivyo anavuta ile tension ya watu. Hili vile vile ni miongoni mwa sampuli hiyo. Lakini hawa walikuwa hawadhihirishi yale mapambo. Leo hii kuna sampuli nyingine vile vile ya mapambo ya miguuni yanayodhihirishwa. Akavaa pete kwenye vidole vya mguuni, wengine wanavaa mpaka bangili au anavaa cheni katika mguu wake, kisha anatembea hadharani namna hiyo, watu wanamtizama. Kwa hakika mwanamke wa Kiislamu hairuhusiwi kuvaa mapambo ya namna hiyo yakawa yataonekana. Sasa hii ni aya 34 katika surati An-Nisa kama tulivyosema, na insha Allah katika darsa yetu ijayo tutaendelea katika kipengele kinachosema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao mmetambua fika kule kuasi kwao. Takhafuna nushuzahunna, mmefahamu kutokana na dalili fulani fulani kwamba hawa si salihat, si wema, hawana taa, imma hawahifadhi waume zao, imma hawasikilizi amri za waume zao. Mmetambua hilo, kuna namna fulani ya kuwatia adabu, na tutaona namna ya kumwadhibu au kumtia adabu au kumrudisha mwanamke katika mstari wa Kiislamu zimetajwa katika Uislamu. Nazo ni hatua ambazo huwezi ukavuka hatua ya pili kabla ya hatua ya kwanza. Haya lazima tuyaone. Kwa hivyo kabla ya kufikia hadi ya talaka katika Uislamu lazima papitike hatua fulani fulani katika Uislamu kama tutakavyoziona inshallah katika darasa ijayo. Nazo ni naam, Mwenyezi Mungu anasema fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhribuhunna. Hizo ni hatua tatu. Ikisha hatua ya nne tutaiona na hatua ya tano inshallah tutaiona. Kwa hivyo tuishie hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salawatu.
Allah.